Mechi ya pili ya ligi tumecheza na KMC mpaka kesho kuna wakati wa mwezi mzima. Sasa naamini kama kuna vitu vingi vimebadilika na pia tunaenda kucheza na timu yenye iko kwenye fomu nzuri, lakini pia ni mechi nzuri kwetu kujua fasi penye tupo, penye tumefika, na naamini kama itakuwa mechi nzuri. Sidhani ni it's gonna be a special day kwangu kukutana na timu yenye nimekuwa ndani katika naweza sema kama miaka 2 na nusu. Ni timu fasi penyewe nimeacha marafiki wengi mpaka hivi wangariki, lakini ni mechi ya ligi, ni mechi ya tatu. Kuna kitu special, lakini naweza sema kama chenye tunaenda kufanya kesho ni kuhakikisha Namungo inajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa na mchezo mzuri mbele ya kutafuta matokeo, kukuwa kwanza na mchezo mzuri na kuzingatia kile kenye tumejiandaa nacho. Ni kweli tunaenda kucheza na timu yenye naweza sema kama ina record nzuri kwenye mechi mbili za kwanza, kufunga goli tano mara pili, kutokuruhusu goli, lakini hiyo changamoto yote hiyo yote ni motisha kwetu, ni motivation kwetu kufanya vizuri kesho. Si naweza sema kama wenyewe walikuwa majeruhi, Lusajo ameshapona. Tuna mchezaji mmoja tu Patern mwenyewe amepata injury haja train katika hizi wiki 2 zinaisha, lakini wengine wote wako vizuri. Nikizani ndio maana nimesema kama kukutana na timu ya hiyo ya namna hiyo ni motivation kwetu, motivation kwa wachezaji kuonesha ubora, lakini naweza sema kama kitu muhimu ni kuingia kwenye mechi na kuwa na courage, kuwa na kutokuogopa. Juu after dakika 90 kuna matokeo yenye yatatokea, lakini tunataka hayo matokeo yatokee, lakini tumefanya kila kitu kiko ndani ya uwezo wetu kwa kusema tukuwe na mchezo mzuri, na mimi naamini kama huyo mchezo utakuwa mzuri kuliko watu wanawazia.
Endelea kupokea maelekezo na mafunzo kutoka kwa mwalimu wetu. Tumaini letu kubwa sisi wachezaji ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho. Ili uwe bora lazima ucheze na mtu aliye bora. Kwa hiyo sisi wachezaji katika eneo la kiungo, mwalimu au benchi la ufundi kwa ujumla umeona katika hayo. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri katika eneo hilo na matarajio yetu makubwa kwamba tutakwenda kuonyeshana kile ambacho kila mtu amejiandaa katika hilo. Kuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa na hali ya kujiamini na kupata matokeo. Tunaheshimu matokeo ambayo Yanga wameyapata katika mechi zao za ligi pamoja na za kimataifa. Kwetu sisi inatupa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri katika mchezo wa kesho ili na sisi tupate matokeo. Hakuna timu isiyofungwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi pamoja na uzuri wao na matokeo mazuri ambayo wameyapata katika michezo yao, na sisi tumelijua hilo, na sisi hilo ndio limekuwa kitu ambacho kinatupa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuendelea kutupa vitu vilivyo vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Hayo yanabaki kwetu kwamba ni vitu gani ambavyo mwalimu ametuelekeza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi. Kitu kizuri hakiwezi kuwa hakina kasoro. Kwa zile kasoro ambazo mwalimu ametuelekeza, hizo ndo tunazoingia nazo katika mchezo wa kesho ili sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Yanga pamoja na ubora wao, lakini kuna mapungufu walionayo. Kwa hiyo hayo mapungufu mwalimu ameshayafanyia kazi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri na tunatumia yale mapungufu ili sisi tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.